Vipi mpenzi msikilizaji, pia mfuatiliaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Ya mimi ni Ray wa Mwanya kama mnavyonionaga mara kwa mara kama mwakilishi wa Afro-voice TV. Siku ya leo tunaendelea na kipindi chetu cha jibu na swali, na leo tuko na msanii wetu, ni mwimbaji lakini pia ni mwigizaji. Atakwenda kujiuliza maswali haya, lakini pia atakwenda kutoa maelezo peke yake. Twende kazi.
So niwe nachagua tu karatasi moja moja hapa.
Yeah.
Unaisoma afu unajibu.
Ndiyo.
Je, kuna jambo lolote unaloweza kusema limebadilika kwako tangu uoe? Yeah, vitu vingi tu, sio kitu kimoja. Mambo mengi yamebadilika kwa sababu unajua kuoa kuna, yani ni kama vile umetoka kwenye stage moja ya maisha unaenda kwenye nyingine. Yaani lazima tu kutakuwa mabadiliko. Yeah, sio moja, mambo ni mengi na siwezi nikayataja yote hapa. Kwa mfano kutembea, unakuta kabla sijaoa nilikuwa nazunguka, nafika masehemu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi kabla kutoka nyumbani ukirudi unaulizwa ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo ni kama vile unakuwa na report. Kwa kama hicho hivyo kimebadilika. Ila ni mengi tu. Siwezi nikayataja yote. Yeah. Kwa hiyo moja tumeacha. Tena kwa nyingine sieti. Je, kuna madhara gani ya kuoa mwanamke anayependa sana social media? Madhara ya mwanamke ambaye anapenda social media ina depend, unajua kuna wanaume ambao wapendaji social media, lakini unanikuta mimi mwenyewe kwanza social media nipo kila siku, yani nashinda pale. Kwa hiyo kuoa mwanamke ambaye anapenda social media kwangu hainipi challenge, ikiwa tu kama maisha ya social media hayapo ndani, hapo kila kitu iko fresh, kwa sababu kuna watu ambao wanachukulia social media kama reality life. Social media ni kama vile uko kwenye kamera, afu kamera ikikuwa off unakuwa mke, sio ukikuwa kwenye social media unafanya mambo yako kule, lakini ukifika ndani inabidi unakuwa kama, yani mnakuwa kama mke na mume tu kawaida. Kwa hiyo hakuna madhara yote, kwa sababu mimi mwenyewe pia niko kwenye social media, kama yeye yupo kwangu haipo tatizo. Kwa wengine inaweza ikawa challenge, unakuta mwanaume hapendi mambo ya social media afu mke wake akawa anafanya mambo ya social media, na depend na hali ya mtu. Kwangu mimi hakuna challenge yoyote, niko fresh, anaweza akashinda kule, ili mradi tu ni kila chakula watoto wangu wale, tuko fresh, hainisumbui chochote. Kwa hiyo next. Ni mtu gani aliye maarufu unayetamani kukutana naye? Ha, watu maarufu wengi tu, unajua watu maarufu ambao natamani kukutana nao inafatana na mtu gani ambaye, yani kwenye hali gani. Watu maarufu wote mimi napendaga nikutane nao ambao wako Afrika, nchi mbalimbali, dunia nzima, napenda nikutane nao. Nimekutana na Wanyanya hapa TV, nimefurahi sana kwa sababu naye pia ni maarufu. Yeah. Kwa ni wengi ambao napenda nikutane nao ambao ni maarufu, sio mtu mmoja. Siwezi nikataja mmoja kwa sababu unakuta watu nikitaja mmoja afu inakuwa sasa jamaa amefurahi sana baada ya kukutana na huyu. Inakuwa kama kituko hivi. Kwa hiyo wale wote ambao wako maarufu mimi nawapenda na ningetamani tukutane siku moja. Kama ni maarufu vipi ndugu yangu, njoo nitimize moja ya dream zangu. Kwa hiyo tunaenda next. Utaniambia kama naenda haraka haraka ndugu yangu, kwa sababu napenda nijibu kila swali na jibu yake sasa haraka haraka tumalize. Je, unapendaga watoto wako wawe waigizaji ili uanze kuigiza nao? Ya, watoto wangu kwa waigizaji sio vibaya, ila unajua mtoto waga alazimishwi, yani unamkuza afu yeye mwenyewe anaamua maamuzi yake baadaye, nitakuwa mwigizaji au nitakuwa nini, ni maamuzi yao. Ila kuigiza na mimi hapo sijui. Wakiwa waigizaji wanaigiza na watu wengine, sio mimi. Kwa hiyo naweza nikapenda wawe waigizaji, lakini sio kuigiza na mimi. Wakiigiza na mimi watapita tu, unaona wale watu ambao wanapitaga, yani wanamuonyesha amepita ule ndio, eti mtoto amepita amelala ndio basi na movie inaisha. Anapita. Kwa hiyo kwa kifupi siwezi nikapenda niigize nao. Yeah. Lakini wakiamua kuwa waigizaji wakikomaa wanaweza wakawa waigizaji, ila ni maamuzi yao hayo. Yeah. So the next. Ni msanii gani wa Canada ambaye upendagi nyimbo zake? Kwa hiyo mimi kuchukia nyimbo, unajua nyimbo, hauwezi ukachukia nyimbo. Mtu akikwambia eti mimi sipendagi ile nyimbo anadanganya. Kwa sababu ya nini? Nyimbo hata kama uipendi, ukisema eti oh mimi sipendagi naichukiaga, unaweza kuwa unasema ambazo haupendi, lakini sio kwamba unachukia nyimbo yote, kwa sababu nyimbo ikipigwa tu, ukishatingiza tu kichwa tu, tayari.
Hauichukii tayari. Yani hiyo nyimbo tayari ushaipenda hivyo. Hata kama ukisema eti sipendagi anavyoimba, lakini ukisikia ile muziki, kwa sababu muziki inachangana kuanzia melody, vyombo, kila kitu ndio muziki. Kwa hiyo ukisikia, ah, napenda kale ka gitaa pale, tayari ushapenda hivyo. Kwa hiyo nyimbo zote za Canada, wasanii wote wa Canada nawapenda, ambao siwajui na ambao nawajua, nawapenda wote, napenda nyimbo zenu. Big up sana. Next. Unawafundisha nini watoto wako kuhusu maadili na tabia njema? Kuwafundisha nini? Watoto wangu nawafundisha, nawakuza tu kama watoto wajue Mungu, wakomae kidini, kwa sababu unajua watoto hata kama yani sio kwamba hadi uwe mhubiri ndio unawahubiria kila siku, lakini kuna maadili fulani ile unawakuza kama vile, kwa sababu hata kama wakiharibika watoto, unakuta mtoto anaharibika, lakini kuna kipindi atakuja kusema, ah, nakumbuka baba yangu alikuwa ananifundisha hivi, kwa inabidi acha kwanza nimrudie Mungu wangu. Unaona, unawafundisha tu hata kama wao, sio kwamba lazima wewe mhubiri au wewe unaenda kanisani. Unaweza kuwa unaendi kanisani, lakini unawaambia maneno kidogo kidogo pale, unawafundisha waheshimu watu, waishi kwa wasi kuwa watu wa kujishusha sana, kwa sababu ukiwa mtu wa kujishusha sana watu wanakudharau pia. Kwa hiyo wawe watoto shupavu na maadili yetu ya Kiafrika, kwa sababu kule Ulaya watoto wengi wanapotea. Yeah. Next. Naona karatasi ni nyingi hapa. Mtanikumbusha ambavyo nimesema baadaye. Unafikiri ni nini kinachovutia zaidi kuhusu kazi yako? Mimi kama nafikiri nini mimi kinachovutia? Kuvutia ina yani kila kitu waga ina depend na mtu. Huyu anaweza akasema mimi navutiwa na anavyoimba, mwingine anasema ah, jamaa yule ana bugi tu nini, kazi gani ile? Sipendagi kazi zake. Mwingine anasema oh, jamaa yule akiigiza anapendaga. Mwingine anasema hakuigiza gani kule, jamaa anaiga. Atoke sipendagi. Kwa hiyo inafuatana na mtu, wale watu ambao wananiangalia, kama nyinyi mnaangalia Afro-voice TV hapo, mniambie mnavutiwa na nini kuhusu kazi zangu. Unapenda kuimba, unapenda kucheza, unapenda nikisimama pale nikisema sema tu, au mnapendaga nitoke kabisa nisifanyage chochote, hampendi kuniona kwenye social media? Wewe niambie unachokitaka. Yeah, kwa mimi siwezi nikasema navutiwa na nini. Navutiwa na kila kitu ninachokifanya. Ndio maana pale mimi nikisimama pale naanza kufanya vile vitu, inamaanisha navutiwa na kila ninachokifanya. Ila nyinyi ndio mtaniambia nyinyi mnavutiwa na nini. Kama upendi uniambie, lakini hata kama upendi nitakuwepo ndugu yangu. Je, unajifunza nini kutoka kwa mashabiki zako? Kwa mashabiki zangu najifunza mambo mengi sana. Zaidi sana upendo, kwa sababu hadi kufikia kuwa shabiki yako inamaanisha ana upendo juu yako. Kwa hiyo inabidi unatakiwa uwe na unconditional love. Yaani mashabiki ni watu ambao wanakupenda hata kama hamjakutanaga, hampi chochote, yani hamjuani, ni kama vile tu alikuwa kwenye mtandao, wewe unapita tu afu moja kwa moja akasema ah, jamani nimefurahi na video. Kwa mfano alikuwa na tuseme kwa mfano TikTok una scroll afu unakutana na video yangu pale unaganda, una like, unaanza kucomment. Inamaanisha afu unakuwa narudi kila mara kila mara kila mara kila mara. Sijakulazimisha ukae pale, lakini umeamua tu kukaa pale bila mimi kuambia chochote wala kusema nini. Inamaanisha hiyo ni love ambayo iko unconditional, hawezi ukaicontrol. Kwa hiyo najifunza sana kutoka kwa mashabiki zangu about love. Yeah. Next. Ndugu zangu, ndio ya mwisho hii. Kwa hapa hii ya mwisho nafikiri itakuwa kali. Sijasoma ila nafikiri itakuwa kali, lakini tupo hapa. Kama unapenda kucheka unacheka kwenye comment hapo. Niko nagana na chini anasema underline sijali. Ni vile gani ya hapa Quebec ambayo inaongoza kuwa na vijana wasiotulia? Vile mimi sitembeagi sana kwa kifupi, ila niseme vile yangu mimi situlii kabisa, labda kwa sababu hapa hivi siko Quebec, siko nyumbani, niko yani kwa kutulia yani kiaje kwanza, yani wale ambao wanazunguka zunguka au vipi? Ila mimi ningesema Canada, bahati nzuri Canada watu wanatulia sana, yani ni watulivu sana. Labda mimi sija experience, sijakutana na ambao wapo Faransa wanasemaga ebae, kama ndio Kifaransa changu kina kishikishiki hivi, ila wale ambao wapo sehemu moja yani wanapelekwa na mambo ya Ulaya, ila Canada wanaume wengi au vijana wengi wanatulia sana. Kwa hiyo sijui vile ambao hawatulii. Nasikia watu wanasema sema eti oh, sijui Ontario, Toronto, Quebec, Kila sehemu kuna watu ambao hawatulii na ambao wanatulia, inafuatana na hali ya mtu. Kama wewe hutulii, basi sio kwa sababu ya vile au sehemu ambayo unayoishi, ni kwa sababu wewe mwenyewe hutulii, kwa sababu kila sehemu watu wapo ambao hawatulii na ambao wanatulia. Yeah. Asante, hiyo ndio ilikuwa swali yangu ya mwisho, ndugu yangu.